Kwa hivyo Peter, fight bro. Fight uangalie venye utatoka katika maisha yako pale mahali ambapo ulikuwa umeenda, kama ulikuwa na jidanguro lako ama jibichi lako ama jisponsor lako, regea huko ndugu yangu. Kama umekuja kwa SAUMU, njoo ulelewe hapa. Utandikiwe kitanda, ulale, uingie kwa nyumba mwana mwenzako alijenga. Na ukiendelea hivyo hivyo hapa ni Mombasa ndugu yangu, utapakuliwa. SAUMU ongea tu, ukiongea ukweli.
Mtoto ni wangu.
Ukweli tu. Bro, vitu zote mimi nifaa, kwani mimi nifala?
Mtoto ni wangu.
Bro, ati ako huko ati sikiza ile fala.
SAUMU ametoka kwangu akiwa na mtoto. Wewe unapatana naye ati. Usinifanyie hivyo, mimi siongee hivyo wewe. Usinifanyie hivyo.
Sawa.
Usinifanyie hivyo.
Haya, mwachane basi.
Usinifanyie hivyo.
Ona, Beka, Beka.
Usinifanyie hivyo Beka. Beka. Angalia.
Just a minute guys, before watching this video, I want to take this opportunity to thank you all for the 40,000 subscribers. And that's why I'm introducing you to 50 Cent Traders. 50 Cent Traders is a trading company that deals with trading. For you to join 50 Cent Traders, just go to their website and register. And of course, registration is free. And with a minimum of 1,000 Kenya shillings, you can get an interest of 7 to 10% within 24 hours. And imagine if you invite your friend to join this platform, you get 10% of their first trading. And you can withdraw this any time of the day, but the minimum amount to withdraw is 100 bob, and it's automatic. So guys, check the link that I've pinned in the comment section and register right now. We make some cash together. Hello guys, it's your boy Official Flexis, and I'm back again with a new video. And of course, this is the best loyalty show here in Kenya. And today guys, mmeona nimevaa hivi. It's because of you guys, because of the show, I must bring it to you. So today here niko na Bakari, and yeah, we just trying to see how things have been na pia tujue what really happened. Tusio tuna, yani hao watu wakiwa pamoja things are different, huyu akiwa peke yake anaongea different. But today I want to talk to Beka tuone akituambia ukweli mwenyewe anaujua mwenyewe. Bakari, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Mashallah bwana. Na umejuaje? Unajua kama usingevaa hii kanzu leo, sidhani kama ningekusikiza. Singekusikiza kabisa. Lakini nimeona we kweli Felix wewe uwezekani bwana. Yaani umeona afadhali kwa sababu ni Ijumaa unipige paka kanzu nifuate msikitini.
Wallahi. So guys, nimeenda kwa SAUMU asubuhi, akakataa, wakafunga mlango kabisa, wataki kuniona. Nikapiga mahesabu nikajiambia Beka ndampata wapi? Tukakumbuka kuna siku amesema ameanza kujifunza sana nini mambo ya dini. Sisi ni akina nani? We tried our best at least tukatafuta hizo mate and now here we are. Vitu inaendelea aje boss?
Tunashukuru Maulana. Ile kitu ambayo iko mimi bro, kusema kweli kama venye nilikuwa sasa nimechukua maamuzi yangu, hata nilikuwa sitaki tena tuonane na mtu kama wewe ama kufuatilia hizo story tena. Mimi nilikuwa nimeamua tu kufocus na vile vitu ambavyo nafanya. Sababu kuna vitu ambavyo lazima sasa niende mbio ili life yangu ionekane kwamba imeanza tena upya. Sababu nikisema nitaanza kufikiria ama kuregret itaniumiza na hakuna kitu yoyote ambayo itanisaidia. Sasa niko na watoto ambao najua wale watoto ni wangu, maanake bibi naweza nikaoa hata bibi mwingine, lakini ingawaje kwa sasa sijafikiria kitu kama hicho. Lakini bibi naweza nikapata bibi mwingine na akawa ni bibi wangu wa kihalali na vile vile bibi wangu wa kisheria, si ndio? Lakini mtoto atabaki kuwa wangu, maanake yule aidha amejipata talaka ama ameenda mwenyewe, anaweza kwenda kuolewa mahali pengine na akawa bibi ya mtu tu kama vile mimi nilikuwa namuita. So sasa hii mimi nataka ni focus, niende mbio, hata kama nitapata matatizo ya kwa huu muda tu, lakini nataka niende mbio mpaka nihakikishe nimepata kibarua chenye naweza nikalisha familia yangu. Sitaki watoto wangu waje waambiwe, basi nyinyi mna baba gani? Kwenda huko mwangalie sura yake. Sura kama babako mwenye hana maana yoyote, haleti chochote hapa. Baba gani? Baba shati ama baba suruali, unaona? Sasa ningetaka watoto wangu wapate matusi kama hayo.
So kitu yenye nataka kujua Beka ni, wacha tuanzie hapa kwa story yako na SAUMU. Kwa nini hutaki kusaini ile transfer of ownership ya ile shamba? Hutaki kusaini hiyo document?
Mi si ati kwamba pia ati nakataa kusaini hiyo nani, hizo makaratasi ya ku change names kwa sababu ati pia niko na tamaa sana na manake ati maybe pia SAUMU asipate ile kitu. Lakini mimi nafanya hivi kwa sababu zangu, unaona. Mi najua hata SAUMU nikisema ni change hizo vitu kwa SAUMU, chenye amepata SAUMU amepata mtoto wangu. SAUMU ako na mtoto na mimi, na ule mtoto ni wangu bro. Ushaona? So SAUMU akiwa na ile mali ikiwa kama yake mwenyewe, mi sijapoteza bado. Juu hiyo kitu atakula yeye na mtoto wake. Na hiyo mtoto wake ni mtoto wangu mimi, si ndio? Hawezi kataa kula na mtoto wake. Lakini mimi najua tu vizuri SAUMU hajasoma.
Unaona? Na yule jamaa venye alivyomwacha, venye alivyomtesa bro. Saumu alipitia mambo sana kwa yule jamaa. Sasa hii jamaa amekuja, mimi najua amekuja na target zake. Anataka zile mali za Saumu. Na kivyovyote mimi najua anataka ni change baadaye zile document, yule jamaa atakuja kumgeuka Saumu. Na Saumu atalia. Sasa hiyo aniona mimi Saumu ni kama ni mbaya anakataa kusign, si ndio? Lakini najua tu vizuri. Nikisign yule jamaa sasa ndo atachezea Saumu venye anataka. Unajua bro, nikikuelezea paka venye mimi nilipata na mtoto na Saumu, hata kama Saumu hajataka hii kitu tuitoe.
Hebu hapo sasa ndio, hebu tueleze ilikuwaje mpaka ukapata mtoto na Saumu, na Saumu amekuwa kwa ndoa?
Mimi na Saumu mwanzoni kama nilivyokuambia, Saumu ni msichana mwenye tulikuwa tunaishi naye area moja, si ndio? So mimi hiyo mapenzi yao na yeye na yule ng'ombe yule ambaye anatembea na pikipiki la kuoza, hiyo si kwamba nilikuwa mimi sijui, nilikuwa najua. Lakini ile kitu ambayo ilikuja ikafikia paka mimi ndo nikajipata kwa mapenzi na Saumu. Saumu alikuwa ni rafiki tu, alikuwa ni mwanamke ambaye ni kama ni rafiki yetu, ni rafiki yangu, najua yuko na bwanake na mheshimu. Lakini kuna kipindi huyu jamaa alikuja akampiga SAUMU. Unaona? Akampiga SAUMU mpaka Saumu akaumia. Aliumia hata mpaka hiyo kesi ilikuwa iko polisi. Unaona? Huyu jamaa alikimbia na akaja akabeba vitu, walikuwa wanaishi na Saumu, akabeba vitu akatoroka nazo. Kwa sababu hawana mtoto, walikuwa hawajapata. Nafikiri hata jamaa ni tasa. Ndio jamaa lina fight fight, mtoto ni wangu ataja kwa jamaa ni tasa lizai lile. Ile jamaa usilione vile makelele yote lile kwa mimi na sikufichi. Kwa sababu hata ile mimba Saumu ni mimi ndo nilinotice. Na ule jamaa nafikiri hata ni tasa zalishi. Sasa alipompiga na alipomtoroka Saumu akaenda kwa mamake, alikuwa anaishi kwa mamake. So nikimtafuta Saumu, mbona Saumu haji mitaani, ndo nikapata mamake. Mamake akaniambia Saumu yuko nyumba. Sasa Saumu ni ile alikuwa anachomwa na maji ya moto, anabandikwa uji. Sasa mimi nikaamua, sasa nikienda naambia Beka sasa sina painkillers, Beka sasa mamangu ameenda shuleni zake ndo anafaa aje anibandike maji. Imagine mimi ndo nikawa na mkampani Saumu that time, lakini namheshimu kwa sababu ni bibi yangu. Sasa nikaanza kumbandikia maji ya moto, nikimchoma choma, alikuwa na vidonda vidonda, alikuwa amemchapa na belt. Unaona? Hiyo kitu hata ukiuliza Saumu vizuri atakwambia hiyo kesi ilikuwa hapo station. So ni ile kumuguza, kukaa naye karibu karibu ile nini mpaka alipokuja ku regain sasa. Akajipata yuko poa, nikawa naenda naye beach ile kumtembeza tembeza nini. Lakini jamaa hapo alikuwa ameshatoroka kabisa, mpaka hajui Saumu anakula nini, anaendelea vipi, ako vipi. Sasa hapo wakati hiyo ndo tukimpeleka peleka mabichi ile kumpatia company, ndo nikaja nikapata mimi nimefanya vitu zangu. Sasa tukakaa na yeye, hata ile mimba Saumu haku notice, ni mimi ndo nilinotice. Nikaja tu siku moja nimekaa na Saumu nikamwambia, Saumu, wewe bwanako alienda unaniambia hajakanyaga kabisa. Ukweli? Akaniambia Beka hajakanyaga, mimi kuna kitu ambaye naweza kukudanganya. Nikamwambia ni kweli, mimi mwenyewe kila wakati niko na wewe na sijamuona, lakini mbona sasa naona kama uko na mimba. Akaniuliza kwa nini Beka unaniambia mimi niko na mimba? Nikamwambia mimi kulingana na vile ile time ambayo tumekaa na wewe na jamaa hayuko, wewe ni sahihi atakana uko na mimba. Basi Saumu akaona kama ni jokes, lakini akangoja hivi mpaka anaongoja wageni wake kuona siku zake, akakosa. Akasema Beka ni kweli, nitafanya nini? Kaambia sasa wewe ukiniambia mimi nitafanya nini, ni wewe mwenyewe uangalie venye utakafanya. Akasema Beka, kwa kujua mimi bado sijaachika, kwa hivyo acha mimi nifanye vyovyote nimuite yule jamaa. Ndo akapigiwa sasa yule ng'ombe yule. Alipopigiwa yule ng'ombe naye baada ya kutumia akili, ni kama Saumu pia ni kama anamjua tu, ni kama pengine sijui kama alikuwa anataka mtoto. So jamaa akaitwa, alipoitwa akaja akalishwa chini na Saumu, akamwambia bibi, yale mbea yamekuwa yamepita, venye umenifanyia ndio nimekusamee, ndio maana hata hiyo mambo ya station haikufuatiliwa tena. Sasa ndo akaambiwa hata bibi, lakini ukawa kujua kwamba ile siku uliondoka uliniacha mimi nilikuwa niko na ujauzito. Hili lipaka likakubali sasa. Lilivyofala ile jamaa. Ndo likaingilia, ndo maana unaona sasa hili linasema kwamba oh, mtoto yupi, mtoto hana jijualo zumbukuku lile. Unaona? Halina lijua chochote ile jamaa.
Ni ule mtoto wewe mwenyewe ushaimuona?
Ule mtoto mimi mpaka sasa najua, mpaka niko na paka picha. Kuna picha ukitaka naweza kupatia. Alafu wewe mwenyewe uambie hata watazamaji. Uonyeshe tu picha yangu na uonyeshe na picha yule mtoto, alafu uonyeshe na ile picha la ile beba mnazi ile la pikipiki. Uangalie wewe mwenyewe hata kabla limesema lina pesa sijui laweza enda kufanya DNA. Kabla liende nani, watu watazamaji tu wa show. Waangalie alafu wenyewe kabla hiyo, hata kabla hiyo DNA, alafu utaniambia. Hata wewe mwenyewe Felix nataka uangalie hiyo picha alafu niambie.
Uko na hiyo picha?
Na hiyo picha niko nayo. Nikichukua simu yangu pale nitakuonyesha. Uone ile picha. Naweza itisha simu nikakuletea ukaja ukaona.
We. Na sasa Wakati huo ulikuwa unatembea na Saumu na alikuwa anakaa na mamake. Mamake hakuwa na issue na hiyo story?
Okay, yeye mamake si kwamba mamake ingawaje ni mtu mzima, mamake najua anaelewa, lakini mamake yeye alikuta kwamba huyu ana bwana na bwanake amemtoroka, lakini ukija na watu anakuja paka hapa nyumbani. Maanake mama mimi pia alikuwa anamsaidia mama, maanake mama alikuwa ni jukumu lake la kumchukulia Saumu, amsugue robo, ampate dawa nini, alafu mamake alikuwa anaenda kazi. So aliponiona mimi ni rafiki yake na nimekuja, na si kwamba ati nimekuja kwa nia mbaya, nimekuja namsaidia kubandika maji ya moto, nampelekea Saumu chooni, namsaidia Saumu kama kumwendea dukani kumletea vitu za breakfast, mamake akifanya vitu zingine, unaona. So mama akaniona mimi ni msaada, sababu mwanamke yuko na bwanake, lakini bwanake amekula kona, na hiyo ugonjwa ambaye uko hapo ni bwana ndo amesababisha. So mamake akani understand. Sasa hata mamake hakuna venye alikuwa anaweza kuwa na confidence ya kuniambia unafuata nini hapa nyumbani ama unaenda na Saumu wapi. So ni kama mamake pia alikuwa anaelewa yule bwanake amecheza, lakini sasa mama alikuwa ni ile siri pia na mimi, lakini mimi sikuwahi kusimama na mama nikamwambia 1 2 3, lakini mama mwenyewe anajua kabisa, akiangalia ile sura yangu na ile sura yule mtoto, maanake mama mwenyewe pia alikuja akakataa akasema huyu mtoto msikae naye kwa sababu ile lishenzi ile. Huyo mtoto ukimuona mwache aende na DNA. Mwache aende na DNA.
Lakini bro anasema huku ukishalipa mahari, tuseme umelipia mwanamke, ushalipa kwao mahari, watoto wote watakaopatikana ni wa ule mtu amelipa mahari.
Sawa, hilo mimi sikatai. Yeye ndo alimlipia mahari na akilipa mahari kisheria tuseme watoto ambao watazaliwa ni wake. Sina shida mimi na hilo. Lakini je, damu ni ya nani? Sawa, wewe utakubali, wewe bro ushajua ukweli kabisa, huyu mtoto si wangu. Umelipa mahari, so ukichukua bora kama tu atamfuga. Mimi mwenyewe katika hii situation yangu afuge, lakini najua anafuga mtoto wangu. Na mimi sitakosa kumsaidia mtoto wangu hata kama atafuga, mimi nitampelekea zawadi mtoto wangu, nitampatia mamake, nitaangalia venye itamfikia, aidha ni shuleni ama ni wapi. Sita force sana. Wacha, lakini akienda DNA atapata majibu, sasa yeye mwenyewe ndo ata decide sasa.
So nia yako kubwa ni kumfanya pia aumie, ajue analea mtoto mwenye si wake ama?
Yeye wacha aumie, ajue kwamba ule ushenzi alikuwa akifanyia Saumu, naye akapatana na mjanja mmoja mwenye akamuonyesha adabu ni nini. Alafu mimi kukataa kusaini zile vitu ni kwamba natetea Saumu, kwa sababu yule jamaa target ambayo yuko nazo pale kwa Saumu ni target ambayo atakuja kumgeukia Saumu. Hata huyo mtoto ambaye anasema ni wangu ni wangu, maybe hata anajua kabisa huyu mtoto si wangu, lakini kinajifanya tu kishenzi ya kwamba huyu ni wangu, huyu ni wangu, ili apate kusainiwa zile vitu, yeye baadaye amgeukie. Huyu jamaa ni mjanja bwana. Huyu jamaa wajua kazi ya kukopesha watu maloni hiyo ni ya matapela. Wale maofisa wa kukopesha watu loni, sijua kupatie siku 3, siku 4, ukikosa kushindwa hata hujashindwa, wamekuja kubeba vitu zako. So unajua hiyo ni kama wamekukoni. Sasa ndo kazi ya huyu mshenzi huyu wa pikipiki bovu huyu ndo anafanya hiyo. Na ndo anataka kuja kumdhulumu mtoto wa kike. Lakini kama laiti ningekuwa najua huyu mtoto anang'ang'ana, hii document nikibadilisha kwa jina yake anaishi peke yake atalea mtoto wake, ningesaini hata kesho. But nikisaini akae akijua kwamba Saumu anakuja kutapeliwa na ile fala moja. Mbona wakati Saumu hana kitu hakuregea pale? Saumu ye mwenyewe hata kama anatetea ndoa yake, lakini anajua kabisa Beka ndio mpenzi wa kweli na Beka ndio ni mtu ambaye amenitoa mahali gani na Beka ndio mtu. Anajua hivyo Saumu. Si kwamba ati ajue, anaelewa kabisa.
Nikuulize Beka, kwa nini usipiganie ndoa yako ya halali yako na Bichao kama vile unapigania ndoa yako na Saumu, mapenzi yako na Saumu?
Okay, mimi mwanzo kwa ndoa yangu naweza sema okay, mimi mwenyewe ndo nimecheza mistake, but pia nilikuwa na mpango mzuri wa kulea familia yangu, kwa sababu ile vitu zote ambazo nilikuwa najaribu kufanya nilikuwa natengezea familia yangu. Unaona? Maanake kama mimi ningekuwa mtu mbaya, ningeenda nikafanya hizo pesa maybe uzembe ama nikaenda nikafanya vitu zingine tofauti. Lakini nilijenga nikijua kwamba Saumu ako na mtoto wangu, na nikajenga nikajua mimi mwenyewe ama family man, na nikamweleza bibi yangu vizuri kabisa. Mimi kwa sababu kuna nguvu zangu, so umeona hapo kuna nguvu zangu, kuna effort yangu mpaka hiyo plot ipatikane, nyumba kujenga, kusimama. So mimi nilikuwa najua kivyovyote natengeza maisha mazuri katika familia yangu. Sasa hii Saumu angekuwa hata ni mgonjwa, angelikuwa na mahali anaweza enda. Mpaka sasa yuko mahali. Sasa hii Bichao hata anajua ikiwaje ana mahali ambaye mimi nilikuwa najua naweza mkaribisha. Lakini sasa venye Bichao anajisikia kwamba sasa yeye ni star, ame move on, ameamua hata kunishtaki kuenda na watoto, anataka kulea watoto. It's okay. Lakini yote nilifanya ili aishi vizuri. Na pia kulingana na ile kitu ambayo nilikuwa na mimi na janjaruka janjaruka huku na kule, ndo paka imempatia hii confidence ya kwamba sasa hii anaona anamiliki cyber. Sasa anajiona yeye ni mtu mkubwa. It's okay. Lakini Saumu si kwamba ati nang'ang'ana na hiyo mapenzi ya Saumu. Huyu venye ameenda ni sawa aende, Saumu venye ameenda ameenda. Mimi sahi na focus kuangalia venye tu mimi nitalea watoto wangu Wasione kwamba wako na baba mpumbavu ambaye hafikirii. Ushaona, na acha kufikiria vitu vingine vya kishenzi na focus venye tu nitapata kazi, niweze kulea familia yangu, niwatembelee mashuleni, niweze kulipa school fees. Kama ni wapenzi ni wengi sana. Hata hapa kwa comment zako kuna watu wengi sana wanani advise vizuri, ambapo mimi najua nikiongea nao vizuri naweza pata wife, tena a good wife hata zaidi ya mwenye nilikuwa nao. Kwa sababu kuna wasichana naona wananiongelesha wazuri tena wenye wako na advice nzuri, wenye wana advice mpaka mimi nimeona sahi advice zao tu zimenitosha, na nawashukuru sana kwa kuni advise ya vile mahali, maanake mahali ambayo nilikuwa niko, nilikuwa nimeanza kufikiria vitu zingine ambazo zilikuwa ziko nje na dunia kabisa. Lakini wale ambao wananipigia simu, wanatafuta namba yangu ya simu, wakipata wakinipigia, yale maombi ambayo mnaniombea na ile nguvu ambayo mnanipatia ya kiimani, nashukuru sana sana na nawaheshimu sana kabisa. Hata wewe Felix nakuheshimu, lakini kwa hii nataka tu niwache ni focus na life yangu.
Beka, saizi kesho SAUMU akisema anachukua talaka yake na Peter, utakubali kusign documents zake na abaki na mtoto ama bado utataka sasa uende uishi naye?
Ingawaje kuna msemo ambao unasema kwamba halua haina makombo, lakini pia ni uchafu sana kama anaweza tapika kisha baadaye nikaregea, hata kama niko na njaa ama ukame wa namna gani nikaregelea matapika. Mimi naona SAUMU venye alikuwa amemtapika yule jamaa mpaka tukaanza live love na yeye. Mpaka akaniambia ako poa. Ushaona, na akaona mpaka namtreat vizuri, mpaka akaniona mimi ndo ni mtu ambaye naweza mtafutia future na nikamfanyia vile vile nimefanya. Urongo ni kidogo yenye nimefanya, lakini obvious yes, sijui alikuwa anatarajia nini, maana yake alikuwa yuko married. Sasa alikuwa anatarajia mimi niwe single, yeye nilikuwa najua yuko married, so mimi hakuna venye ningekuwa single, mimi ndo nilikuwa najipotezea wakati, sababu wakati mwingi SAUMU alikuwa kwa bwanake ama kwao, so mimi nilikuwa na wife. So mimi naweza sema kwamba watu wanasema kwamba halua haina makombo, lakini siwezi nikaregea matapishi hata kama kuna shida ama ukame wa kiasi gani. SAUMU nishamtapika. Kama angelikuwa venye amemtapika ule jamaa na akaja kwangu, lakini ati ametapikwa, alafu tena tukaja tukakaa na yeye tena amerudia tena tena kule ameenda tena kimekuja Beka Beka Beka, wacha bebi wacha bebi, alafu tena mimi nijiregesha hapo bro, kwani wameisha? Ni wengi mwanzo tutakana hata kuwa nao hata kama ni watu sita. Si umeona population ya wanawake wako wengi sana. So mi siwezi lia na wanawake. Sasa hii kuna focus na wale watoto. Na lakini SAUMU hata ukionana naye ama umuonyeshe tu hii video, mwambie Beka amesema ile kung'ang'ana kukosa kutia saini kwa sababu ya maisha yako mwenyewe ya baadaye. Wacha tu hiyo jina ibaki yangu, wacha hiyo saini ibaki kwa yangu. Ndio jamaa akijaribu kuleta ushenzi wowote tupatane naye kotini. Lakini nikimchenjia akiwa yeye hajasoma, atamzidi ujanja. Mwacha dili na mimi. Wacha akae na hiyo. Si nimempatia document yuko nazo. Mwacha baki nazo hizo ni remembrance za mchizi mwenye alifight na alimfightia life akawapoa. Wacha baki nazo document ako nazo, akitaka kufanya chochote afanye nacho. Na pia nikumbusho, si ni document za baba mtoto wake, shida iko wapi? Lakini nikimbadilishia kama leo, yule fala atakuja kumzidi ujanja na. Ndio mimi siwezi. Na siwezi, mimi yule jamaa simuogopi kwa sababu alimwacha yule mwanamke katika hard time. Ule ni ng'ombe tu wa kawaida nawe. Wajua mimi niko na confidence kwa sababu mwanamke wako wewe, wife wako wa ndoa wewe, ndampiga alafu amwacha katika situation mazingira magumu unamkimbia bro. Binadamu gani wewe, wife mwenye mmeenda ukaapishwa wewe ukasema kwamba shida na raha utakuwa naye. Wampiga sijui kama alikuwa amepata mtu mwenye alikuwa amemwona ni mzuri zaidi ya SAUMU akaenda. Sasa hili imekuja tena kwa sababu limesikia SAUMU ametoka Arabuni amejenga ndo wife wife. Sina ushenzi huo. Yule jamaa ni pumbavu. Mimi naweza steady nalo wakati wowote. Sasa ni ile tu yani sitaki yani namdharau sana bro. Wacha nikwambie, namdharau sana yule jamaa. Wacha wife wamkimbia katika situation ambayo hujui atakufa ama atapona. Alafu baadaye waje wasikia amechanganya, alienda amekuja sijui amekuita mtoto ndo waje kuregeleana naye. Sasa wajua ile alipokuja ile kuja kuomba msamaha wa ile kwamba SAUMU ana mimba. Ndio lipo sasa mimi nikapiga mahesabu da. Sasa SAUMU na mimba, ndio nikamwambia SAUMU the moment ukizaa, kwa sababu mimi mkiendelea kukaa na huyu jamaa hapa nitakuwa naumia. The moment ukizaa tu, wacha mtoto mama, wewe nenda Saudia. Nenda kwa Arabuni, nenda utafute kazi. Huyu demu naye akanisikiza. Akapanda. Alipopanda sili lilikwenda likajichanganya, hata walikosana, hata before apande. Sili walikosana naye tena. Walikosana naye tena tena akamwachia mtoto. Sasa hili imekuja ati saini mtoto ni wangu.
Beka, yaani nikuhongere kwa kazi zote zenye ulifanya. Unajua kupata pesa, Ukaamua hiyo pesa usikule, ukaamua kununua kiwanja na ni kama haikutosha, ukaamua kuisimamia, kuijenga kuanzia msingi mpaka roof ukamaliza. Yaani hiyo ni kitu moja yenye kila mtu anafaa kukushukuru yani. Sasa nataka kuuliza Beka, like, saa hizi wewe unataka aje? Kenye unataka yani kwa hawa, kwa hii ndoa yao.
Wao, mimi tu namwambia tu Saumu akae na huyo mwanaume kama ameamua kukaa naye. Wakae pamoja, lakini asiwe mpumbavu Saumu kujifanya akitekerenywa anacheka, anatoa paka jino la mwisho wa mwaka anacheka, basi anaona amefika, anazinguliwa. Saumu, weka na hizo document zikiwa na majina yangu. Mwache mpumbavu wako, kama unaona anakuja na kukuna vizuri, unasikia raha na kudanganya, huyo ni kuna mipango yake ambayo yuko naye. Kaa naye, sijakataa. Kaa naye kwa hiyo nyumba, si yeye pia ni naye pia nikamwambia nimemjengea yeye. Mwache angoje vya bure na atapakuliwa raundi hii. Wacha akae naye, mimi nawaombea wakae pamoja kabisa, lakini yeye huyo jamaa awe kambi ameolewa na Saumu sasa. Lakini Saumu akijifanya ati baby baby mpaka anataka kuchange jina ili aende ambadilishe jina lake, ni upumbavu. Na mimi sitakubali kufanya hivyo ili kumuokoa tu Saumu. Lakini si kwamba ati mimi nataka kurejeleana na Saumu. Mimi nataka hiyo mali venye nimeamua mimi kuiacha, basi ibaki na Saumu, ili Saumu ije msaidie baadaye. Lakini najua nikichange tu ikiwa kwa Saumu, li jamaa litakuwa na right ya kwenda kusema this is my wife, this is the document, I want to change to be my name. Hata mkoroga yule demu naye, na yule demu mwenyewe kusoma. That's why unaona mimi nakatalia hapa. Lakini document wacha kae, waendelee kukaa, wa enjoy wale bata lao, sawa, lakini mimi nakimbia na maisha yangu. Sasa hii yote nafanya kwa kumtetea yeye Saumu, na kwa sababu ya yule mtoto, afuge yule mtoto. Lakini hili ng'ombe hili litakuja kusepa hili. Si alikimbia tayari. Mtu kama alikimbia, Saumu ni mtu kwamba afaa aelewe kama alimtoroka. Kama alimtoroka. Sisi hiyo ni kitu ambaye afaa kumpatia yeye akili ya kuonyesha huyu ni ng'ombe mwenye siku moja huyu, yani ni kama kuku pale alapo ndo anyapo. Na huyu jamaa amebebwa sana na Saumu. Amebebwa sana. Kwa sababu alikuwa ana hichi kijikazi chake cha kupatia watu wa mikopo, ndo alikuwa amerent hapo. Unaona? Wamekaa na Saumu. Lakini alipokuja kumpiga, si alimpiga na akamwacha Saumu ameumia, na akaja akabeba vitu zake, alianza kubeba sijui akabeba kiti, akabeba TV, akaja akamwacha yule demu, akaanza kuanza kufungiwa nyumba na agent. Demu akatoka akaenda kukaa kwa mamake. Hizo vitu zote Saumu tena sijui kama anakumbuka huyu Saumu. Kuna wasichana nao hata sijui wani wako. Hata kama hukusoma basi hata ujanja wa kuzaliwa nao. Wacha tu mimi bro, mimi nataka tu watu wenye wanafuatilia hii show yako, na hata Saumu mwenyewe, na hata mamake kama pengine pia anafuatilia hii show. Mimi nakataa kusaini kwa sababu Saumu namjua vizuri, akili yake nimekuwa nimeanza kuielewa kiasi, na Saumu najua kusoma. Afadhali hata angoje mtoto afikishe miaka 18 nikuje ni change hizo document ziende kwa jina ya mtoto wake. Lakini mimi nimbadilishie kwa jina yake, jamaa yuko na marriage certificate na yeye. Hata wakikosana wakaenda kotini, wataenda kucomplain ile kwamba mali ni nusu kwa nusu. Saumu ndo atakuwa amepoteza, na sheria hiyo inafanya. Sasa yeye asiwe mpumbavu, mimi nimempa document, abaki na document na jina langu tu akae nazo. Hiyo ni security kama anataka kunielewa kweli.
Oh. Unajua saa hizi pia wanasema kisheria, wanasema mkiachana, mkidivorce, yani ile mali kama unaonyesha risiti za vile umechangia kwa hiyo mali, na kuna uwezekano kuwa labda vile unasema akichange jina anaweza badilisha iko yake alafu
Alafu amkoroge Saumu. Ndo that's why mimi nataka, kwa sababu itakuwa ni ngumu kwenda kubadilisha hizo document kutoka kwa jina langu kwenda kwa jina lake. Ushaona, lazima mimi nihusishwe kiserikali. Ushaona, lazima mimi pale kopi zangu za ID zipatikane. Aidha ni sign pale ama niwe pale kwenye lawyer, niwe kwa lawyer ama kotini, ndio iwezekane, kwa sababu haiza kafanya hiyo mpaka mimi mwenyewe niwe pale ama stakabadhi zangu ziwe pale. Kwa hivyo aidha niwe nimekufa niwe niko hai, lakini lazima kuna ushahidi fulani ipatikane ndio aweze kuchange. So ni ngumu kidogo kwangu, lakini kwa Saumu itakuwa ni very easy kwa sababu yuko na marriage certificate na yeye. Ataenda kwa lawyer, this is my wife, na pengine atakerenywa kwa Saumu acheke mpaka jino la mwisho wa mwaka. Sasa bibi, chukua kitambulisho changu, nenda nenda. So wasichana hivyo ndo wanadanganywa bro. Tunajua hivyo ndo wanadanganywa. So mimi nafanya hivi kwa kumuokoa yeye. So mimi hata sina haja nikatie chochote ati ndo niende ni sign. Ye abaki tu na hizo document na jina langu kwa sababu ya yule mtoto. Vitu zake mbele zitakuja kumsaidia baadaye. Lakini mimi wacha niangalie maisha yangu. Mwanzo hata nashukuru ile advice ambayo napewa na watu wenyewe wanafuatilia show. Hata inanijenga na inanifanya mwanzo na wa very strong na focus.
Kwa sababu hata naona pale, hata nilipokuwa najenga hiyo nyumba, hata nilikuwa sijatulia kichwa kama sasa hivi yenye hii tukio limetokea, nikaona linafikisha mahali pabaya, lakini venye sasa hivi nimechukua maamuzi, wacha ning'ang'ane. Mimi najua hata kama nitateseka, nitateseka, lakini haitamaliza mwaka. Na imani hiyo. Na niko na karibu na Mungu sasa hivi, najua ataniajalia, hata atagusa mtu mahali popote pale alipo, na atanikumbuka hata kama amenisahau, na nitafanya kazi. Bro, mimi nimekwambia napiga kazi. Si mtu wa kuchagua kazi, napiga kazi, najituma. Na si mtu wa kwamba ati mimi ni mtu wa kusema ati kwamba naweka mikono hivi ama nachagua ati kazi, napiga kazi na najua hivyo, na nikimweka Mungu mbele nitakuja kufanikiwa. Nitakuja kufanikiwa kwa sababu kama ningekuwa ni mtu ambaye pengine niko na profession fulani ambao niseme natafuta kazi yangu ya degree nini, ningesema inaweza take time. Lakini sasa hii any job, nashukuru ile mimi niko na experience ya driving, naweza nikapata mahali nikaajiriwa hata dereva wa mdosi mahali, unaona, naweza pata kazi hata kwa shule, naweza itwa nikawa dereva, naweza nikapata hata dereva wa mtu personal, unaona, naweza kuwa gardener, naweza kuwa cleaner yoyote, mi naweza piga job aina yoyote ile ili tu, lakini naamini tu nitakuja kupata kazi yenye tu itakuwa hata inanicover medical, na nitaweka watoto wangu, nitaweka wale watoto wa Bichau, na nitaweka mtoto wa huyo Saumu, nitaweka, nitahakikisha nimeweka au kama familia yangu, nihakikishe tu nimepata kazi mahali ambayo nalipiwa bima ya nikigonjeka na inaweza kutibu wale watoto wangu. Bro, mimi nachapa kazi. Nachapa kazi na nikipita dukani naangalia kiatu kizuri, shati nzuri navaa, wao wakingoja wanione mimi naibika, nafanya. Ikifika tu mwisho wa mwezi ile kitu ambayo nitakuwa napata nagawanya tu, na fungulia hata kama na watoto wangu account na waekea pesa, ili baadaye hata ukija ukimaliza primary niwe hata secondary niweze kuwasimamia watoto wangu. Kwa hivyo mimi sasa na focus. Na focus, niko karibu na Mungu na najua nikiwa karibu na Mungu ndio pia atanifungulia njia na watu wataguswa na nitapata kazi. Yeah.
Ongelesha Peter.
Peter, ile kitu ambayo mimi nataka nikwambie ndugu yangu, wewe mwanzo si kwa ubaya, lakini ukweli ni kwamba bibi yako mwenyewe ameshaniambia kwamba wewe huna swaga, na ni kweli nimekuona. Maana mwenyewe shati zote ukizivaa mwenyewe ni sijui yani unajishingo, sijui kama shingo la bata ama nini. Shati zako zote yenyewe ukizivaa zangu kia nyuma, huna show. Yeye mwenyewe asema hapo harusini ni kama alikuwa ameangusha kichwa chini, si kwamba nakuponda, ni kulingana na maneno ya Saumu. Kwa hivyo Peter, fight bro. Fight, uangalie venye utatoka katika maisha yako pale mahali ambapo ulikuwa umeenda, kama ulikuwa na jidanguro lako ama jibichi lako ama jisponsor lako, regea huko ndugu yangu. Kama umekuja kwa Saumu, njoo ulelewe hapa. Utandikiwe kitanda, ulale, uingie kwa nyumba mwana mwenzako alijenga. Na ukiendelea hivyo hivyo hapa ni Mombasa ndugu yangu, utapakuliwa. Hey. Ni hayo tu kwa Peter bro.
Saumu mwambie kitu.
Saumu, mimi nakutakia maisha mazuri, lakini amka, wacha kuwa mpumbavu, wacha kutumiwa vibaya. Lakini mimi nimeosha mkono, wacha ni move on. Kuna wengi warembo zaidi yako, na venye umeshindwa kunielewa na sikuelewi, wacha hata pia mimi nami ni move on. Niangalie pale mahali ambaye na mimi nitaangukia, nitatuliza roho yangu. Wewe nakuona bado hujakuwa na msimamo ni wapi utaenda. Maana yake venye ulikuwa bwanako ameenda mpaka akakupiga, ungeamua hata hiyo mimba ikawa yangu na tukaendelea na life, ukaomba divorce yako, lakini umeona uregesho ubwege ndani ya nyumba. Poa, wewe endelea. Mimi che nimekwambia siwezi kusaini, nimekwambia ni kwa sababu gani. Kwa hivyo mimi nakutakia maisha mazuri na uendelee, na sitaki unitatize. Mimi nataka kuwa na maisha mengine mapya na sitaki kufuatwa kwa sababu na focus na vitu vyangu nafanya. Sitaki kukorogeka kabisa katika maisha. Yeah.
Thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We're always doing the savage, you can do it professional and then